بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya somo la al-aqida kupitia kitabu Al-Qawaid al-Muthla fi sifati Allah Ta'ala wa asma'ihi al-husna cha al-Imam al-Alim al-Allama al-Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, tukiwa katika khatima ya kitabu hiki, khatima ambayo ameihusisha kwa kuwajibu Ashaira na wale walioghurika na wao, hasa katika kipengele cha kwamba vipi nyinyi mnawajibu Ashaira na ahlu ta'wil na kusema kwamba madhhabu yao ni ya batil, na hali ya kuwa wao ndio wengi ambao nisba yao inaweza kufika 95 katika 100, yani asilimia 95 ya Waislamu wote. Na vipi madhhabi yao itakuwa ni ya batil na hali ya kuwa imamu wao na kiongozi wao ni Abul Hasan Ali bin Ismail al-Ash'ari, ambaye nasabu yake inakwenda kwa mpaka kwa sahaba mtukufu Abdullah bin Qais Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Na vipi madhahabi yao itakuwa ya batil na hali ya kuwa kuna fulani na fulani katika aima maulamaa wakubwa katika dini? Shekhe ameyajibu maswali yote haya. Katika mambo haya amejibu takriban maswali mawili, nimebaki swali la tatu ndio analijibu rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo iqra katika aljawabu ani suali thalith. Katika swali la kwanza, kwanza si kweli kwamba wao wako wengi kwa asilimia 95 ya Waislamu wote. Wako wapi Shia Rafidha ambao wanajinasibu na Uislamu? Wako wapi Azaidia wanaojinasibu na Uislamu? Wako wapi Maibadhi? Wako wapi makundi mengine yote yasiyokuwa hayo kwenye nisba hiyo mnayoitaja? Labda mwatoe wengine muhesabu kwamba ni makufar, mbaki na nyinyi na wale mnaotaka kwamba hawa ndio Waislamu, alafu mseme mko wangapi. Alhasil, hakuna takwimu za uhakika juu ya jambo hilo, na wala hilo halina uhalisia, haliko katika uhalisia wake, kwa sababu hakuna ihsaiyati yoyote iliyofanyika, yani hakuna sensa yoyote iliyofanyika ya kuangalia nisba miawia ya Waislamu na madhehebu zao. Kadhalika suala la Abul Hasan tumelieleza kuwa amepita katika vipindi vitatu, lakini kile kipindi chake cha mwisho, pamoja na kwamba hakuingia katika madhhabi ya as-salaf kwa asilimia 100, lakini aliacha ile misingi aliyoiasisi na kuitetea katika madhhabi ya Ibn Kullab kwa kiwango kikubwa sana, na akayathibitisha yale ambayo wanayathibitisha ahlul hadith, akayathibitisha na kuyasimamia yale ambayo wanayasimamia as-salafiyun as-salaf, ambapo sasa waliokuja baada yao, baada yake, hasa katika mutaakhirin, baada ya karne, baada ya miaka 400 kuanzia karne ya 5, wamekhalifu moja kwa moja madhhabi yake kwa sababu mbalimbali, lakini miongoni mwa hizo ni wao kushikamana na ilmu al-kalami ambayo Abul Hasan yeye aliitupa kwa kiwango fulani. Suala la Abul Hasan al-Ash'ari na Ash'ari linahitaji maelezo marefu sana ya kina kwa muda mrefu, Kwa mara nyingine tunalazimika kutoa maelezo ya ziada mengi kwa sababu jambo lake ni pana sana, ni refu, na hatujatoa haki ile yake hasa kulieleza jambo hili. Tunaeleza kwa upande wa juu juu sana kwa kiasi cha kueleweka na watu wa kawaida, lakini tulabu ilm takiwa waelezwe ni mambo ya kutafakari na kuyaangalia kwa undani, tupate faida na wengine wapate faida. Lakini tutakwenda kwa kadri ya vile tulivyofungwa na vitabu. Kwa tukihitaji kutoa maelezo kidogo tunatoa. Kwa mfano leo inshallah tutatoa maelezo kidogo katika hizi ibara tutakazozisoma. Naam, iqra. Barakallahu fikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولشيخنا ولوالديه ولمشايخه وللحاضرين. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في كتابه القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى. والجواب عن السؤال الثالث من وجهين. الأول أن الحق لا يوزن بالرجال، وإنما يوزن الرجال بالحق. هذا هو الميزان الصحيح، وإن كان لمقام الرجال ومراتبهم أثر في قبول أقوالهم، كما نقبل خبر العدل ونتوقف في خبر الفاسق، لكن ليس هذا هو الميزان في كل حال، فإن الإنسان بشر يفوته من كمال العلم وقوة الفهم ما يفوته، فقد يكون الرجل دينا وذا خلق، ولكن يكون ناقص العلم أو ضعيف الفهم، فيفوته من الصواب بقدر ما حصل له من النقص والضعف، أو يكون قد نشأ على طريق معين أو مذهب معين لا يكاد يعرف غيره، فيظن أن الصواب منحصر فيه ونحو ذلك. الثاني أننا إذا قابلنا الرجال الذين على طريق الأشاعرة بالرجال الذين هم على طريق السلف وجدنا في هذا الطريق من هم أجل وأعظم وأهدى وأقوم من الذين على طريق الأشاعرة. فالأئمة الأربعة وأصحاب المذاهب المتبوعة ليسوا على طريق الأشاعرة، وإذا ارتقيت إلى من فوقهم من التابعين لم تجدهم على طريق الأشاعرة، وإذا علوت إلى عصر الصحابة والخلفاء الأربعة الراشدين لم تجد فيهم من حذا حذو الأشاعرة في أسماء الله تعالى وصفاته وغيرهما مما خرج به الأشاعرة عن طريق السلف. ونحن لا ننكر أن لبعض العلماء المنتسبين إلى الأشعري قدم صدق في الإسلام والذب عنه والعناية بكتاب الله تعالى وبسنة رسوله صلى الله عليه وسلم رواية ودراية، والحرص على نفع المسلمين وهدايتهم، ولكن هذا لا يستلزم عصمتهم من الخطأ فيما أخطأوا فيه، ولا قبول قولهم في كل ما قالوه، ولا يمنع من بيان خطئهم ورده لما في ذلك من بيان الحق وهداية الخلق. ولا ننكر أيضا أن لبعضهم قصدا حسنا فيما ذهب إليه وخفي عليه الحق فيه، ولكن لا يكفي قبول القول حسن قصد قائله، بل لا بد أن يكون موافقا لشريعة الله عز وجل، فإن كان مخالفا لها وجب رده على قائله كائنا من كان، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. واصل.
واصل، كمل.
ثم إن كان قائله معروفا بالنصيحة والصدق في طلب الحق اعتذر عنه في هذه المخالفة، وإلا عومل بما يستحقه بسوء قصده ومخالفته.
نعم. يقول رحمه الله تعالى في قواعده: الجواب والجواب عن السؤال الثالث من وجهين. Jawabu kuhusu swali la tatu liko katika wajihi mbili, katika njia mbili.
Al-awwal, njia ya kwanza, anna al-haqqa la yuzanu birrijal, kwamba haki haipimwi kwa kuwatazama watu. Anna al-haqqa la yuzanu birrijal, kwamba haki haipimwi kwa watu, yani kwa kuwatazama watu. Wa innama yuzanu ar-rijalu bilhaqi, na hakika hapana vingine, watu ndio wanaopimwa kwa haki. La yu'rafu al-haqqu birrijal, i'rif al-haqqa ta'rifu ahlahu. Nataka kusema hivyo shekhe, haki haijulikani kwa watu kwa kutazama watu, ijue haki ndio utawajua watu wake. Maneno ya sawa hayo, bila shaka. Alhaqu aziz. Hadha huwa almizanu sahih, hiki ndicho kipimo sahihi, hii ndiyo mizani sahihi. Na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika maneno yake aliyosema, man nasaba shakhsan kaina man kan, atakayemweka mtu akamsimamisha mtu vyovyote atakavyokuwa, fawala waada ala muwafaqatihi fil qawl, akafanyiana uadui au akapendana na watu na akafanyiana uadui katika kauli, katika kuwafikiana naye katika kauli, walfi'li, na katika vitendo, fahuwa min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, yeye atakuwa ni katika wale ambao wameifarikisha dini yao na wakawa vipote vipote, vikundi vikundi. Haifai kufanya hivyo. Wewe angalia haki iko wapi, imesimama upande gani, alafu ifuate. Kuna watu wao ni hujja, watu maalum, wa huwa sabilul mu'minin almuhajiruna wal ansar, kwa ujumla wao ni hujja, na sio kwa afradi wao kwamba mmoja mmoja. Innama alhujjatu fil athar au fil athar, hujja iko katika athar, lakini njia yao na wote wao kwa ujumla ni hujja, na ndio sabilul mu'minin, na ndio maana ya ijma'i, na ndio maana ya alqurunu thalathatu almufaddala, na ndio maana ya sunnatu alkhulafai ar-rashidin almahdiyin. Kwa hiyo hao ni hujja juu ya yale ambao wameafikiana juu yake na juu ya ile njia walioipita. Mwingine yoyote hawi kama hivyo. Kwa hiyo haki haijulikani kwa kutazama watu, wala haipimwi kwa kutazama watu. Watapimwa watu kwa kutazama haki, na hiyo ndio mizani iliyo sahihi. Wa in kana limaqami rijali wa maratibihim atharun, japo ikiwa yana makamu ya watu na daraja zao zina athari katika fi qabuli aqwalihim, katika kukubaliwa kauli zao. Wa in kana limaqami rijali wa maratibihim atharun, ijapo kukiwa katika visimamo au katika makamu ya watu na maratibi zao na daraja zao kuna athar fi qabuli aqwalihim, katika kuzikubali kauli zao. Kama naqbalu khabara al-adli, kama vile ambavyo tunakubali habari ya mtu mwadilifu. Wanatawaqafu fi khabari al-fasiq, na tutasangaa, tutasimama, kama tutaiacha, tutasita katika habari ya mtu fasik. Kusangaa kwa maana ya kusita, tutajizuia kwanza. Wanatawaqafu, na tutasangaa, tutajizuia fi khabari al-fasiq, katika habari ya fasik ambayo atakuja nayo. Lakin laysa hadha huwa al-mizanu fi kulli hal, lakini hii siyo mizani, si kipimo kwa hali zote, si kila mahali itakuwa hicho ni kipimo. Fa innal insana basharun, kwa sababu mtu yeye ni bashar, insani yeye ni bashar, ni mtu tu. Yafutuhu min kamali alilmi, inamfutu yeye ukamilifu wa ilmu, unamfutu yeye, unampita yeye ukamilifu wa ilmu. Wakati mwingine kuna baadhi ya mambo ya kielimu yamempita, au ukamilifu wa hiyo ilmu umempita.
Wa quwwati alfahm, na mfutu yeye nguvu ya ufahamu. Ma yafutu, kiasi ambacho kinamfutu, kwa sababu hakuna aliyepewa elimu yote. Faqad yakunu ar-rajulu dayyina, huenda akawa mtu ni mwenye kushikamana na dini, wa dha khuluqin, na ni mwenye tabia njema. Faqad yakunu ar-rajulu dayyina, huenda akawa mtu ni mwenye dini au ni mwenye kushikamana na dini, wa dha khuluqin, na ni mwenye tabia njema. Walakin yakunu naqisa alilmi, lakini anakuwa ni mpungufu wa ilmu, hana ilmu iliyokamilika. Au dhaifa alfahmi, au anakuwa ni mdhaifu wa ufahamu katika masala fulani au masala mengi tu. Fayafutuhu min as-sawabi biqadri ma hasala lahu min an-naqsi, ukamfutu yeye katika ukweli kwa kiasi cha kile kilichompatikania yeye katika upungufu wa dhaifu na udhaifu. Fayafutuhu min as-sawabi, ukawa unampita yeye, unamfutu yeye katika usawa, biqadri ma, kwa kiasi cha kile ambacho hasala lahu min an-naqsi, kimempatikania yeye katika upungufu wa dhaifu na udhaifu. Au yakunu qad nashaa ala tariqin muayyanin, au kuwa amekulia katika njia maalum, pengine mazingira aliyokulia, mashekhe waliomsomesha ni watu wana njia fulani, au madhhabi muayyanin, au amekulia katika madhhabi maalumu. La yakadu yu'rafu ghairu, hapakurubiwi kujulikana mingine yasiyokuwa hayo. La yakadu yu'rafu, hapakurubiwi kujulikana ghairuhu, yasiyokuwa hayo. Watu wajua madhhabu hayo tu, hakuna madhhabu mingine wanayojua. Fayadhunnu anna as-sawaba munhasirun fihi, akadhania kwamba usawa au vilivyo ndivyo, akadhania kwamba sawabu vile vilivyo ndivyo usawa, munhasirun fihi, ni wenye kudhibitiwa, ni wenye kudhibitika ndani ya madhehebu hayo au ndani ya njia hiyo, wanahwi dhalika, na mfano wa hayo. Yeye akadhania kwamba haki ni hii tu, kwa vile alivyokuwa amekulia kwenye mazingira hayo, akawaona mashehe zake, wakubwa wake, watu ambao wanaona wana elimu nyingi, na pengine kweli wana elimu nyingi, lakini hajawaona walio wengine waliowazidi hawa. Kila akitajua wanaozuoni, yeye anaona kama fulani ampita fulani, kwa sababu yeye ndio kiwango alichowaona wao hao. Kwa kuna wanawachuoni wamepita kama shekhe fulani. Kuna watu kuna namna hiyo, wana ulimbukeni wa kufahamu viwango kwa sababu ya mazingira tu waliokulia. Umtoi hapo hata siku moja, wala hawezi kuamini. Yeye anaweza kuona baada ya maswahaba afu ndio huyo shehe wake, na baadhi ya maswahaba pia wampati wako katika watu wa namna hiyo, kumbe wala sivyo kabisa, mbali kabisa, bu'da al-mashriqain. Lakini yale mazingira na makuzi yaliyokuwa, basi yeye kakulia hivyo. Kwa hiyo huwezi kumwambia kwamba kuna haki hii. Sasa kama hiyo haki huyu hajaijua, huyu hajaijua, wewe kuijua wewe. Hili ni tatizo kubwa sana katika kufahamu haki. Katika sawarifu anil haqi, moja ni hili, na limeumiza watu wengi ulimwenguni. Nasallallahu alafia wassalam. Sione tabu na mambo magumu kabisa, labda dawa imekuwa ngumu, hivyo tu. Pengine ukienda huko Kongo ndani ndani, wana shehe wao huyo, wao wanaona baada ya masahaba nafu yeye, hawaamini kwamba kuna sijui huko Makka, Madina, si wapi wapi, kuna wanaweza kumshinda huyu. Haiwezekani. Basi tu akili zao zimefungwa katika jambo hilo. Nimetoa mfano tu Lakini ni mambo yamezagaa katika ulimwengu sehemu mbalimbali. Naam, kisha akasema hili ni jambo la kwanza hapa katika vipengele hivi viwili kwenye jawabu la tatu. Kwa ufupi nataka kusema kwamba haki haipimwi kwa kutazama watu. Hiyo sio mizani ya kuijua haki. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya nyakati tutaangalia haki, akasema nani hapa katika habari, yani mathalan, watu waadilifu, mtu mwadilifu ndio amekuja na habari hii, na hapa huyu mtu fasik.
Tachukuliwa habari ya mtu mwadilifu, sawa, kwa sababu ya aya ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mafhumu yake ni kwamba akiwa ni mtu adilun fakhudhuhu, atakapokuja mtu fasiki na habari yoyote, basi tafuteni uthibitisho. Kama akiwa si fasik, ichukueni habari yake. Hivyo ndio mafundisho ya Uislamu, au nususu zilizokuja kuainisha watu au jaili fulani, kuainisha watu kama walivyoainishwa kina Abu Bakar na Umar, kama walivyoainishwa makhulafa urashidun, kama walivyoainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake, man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, kama walivyoainishwa watu alqurun almufaddala. Wengine baada ya hapo, annasu sawasiyatun kaasnani almisht. Athani, la pili, annana idha qabalna arrijala alladhina ala tariq al-asha'ira, kwamba sisi tutakapokuwa tumewafanyia uwiano, ndio lugha nyepesi naweza kufanya hivyo, kusema hivyo maana sema tukiwakabilisha, tukiwafanyia uwiano, kwamba sisi tukiwafanyia uwiano watu ambao wao katika njia ya Asha'ira, birijali alladhina hum ala tariqi salaf, na watu ambao katika njia ya as-salaf. Tuchukue watu katika njia ya salafi hawa, watu walio katika njia ya Asha'ira ni hawa, tufanye uwiano. Wajadna fi hadhihi at-tariq, tutawakuta waliokuwa katika njia hii as-salaf, hum ajallu wa a'zam wa ahda, tutawakuta wao ndio watu watukufu, ndio watu wakubwa zaidi, ndio walioongoka zaidi, wa aqwam, na waliokuwa katika unyoofu zaidi, min alladhina ala tariqi al-ash'ira, kuliko wale ambao katika njia ya Ash'ira. Mtu atasema itawezekana vipi wewe Muhammad ibn Abdul Wahhab au Ibn Taymiyyah? La, fal a'immatu al-arba'a. Tuanze hapo kwanza, maimamu wanne: Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i, Ahmad, rahimahumullahu ta'ala, a'immatul huda hawa, ashabu almadhahib almatbu'a, wenye madhhabu yenye kufuatwa. Laisu ala tariqi al-ash'ira, hawakuwa katika njia ya Ash'ira. Sasa hapa palikuwa panataka ufafanuzi wa akwali za wanawachuoni walizungumza zamani, wasema wametoa aibu watu fulani wa madhhabi ya Shafi'i, wameacha madhhabi ya imamu wao wakafuata madhhabi ya Abul Hasan al-Ash'ari, wameacha madhhabu ya imamu wao wakafuata madhhabi ya Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan amefariki mwaka gani? 300 na ngapi? Mbona mseme? Nimesema tu jana tu. 300 na ngapi? Abul Hasan al-Ash'ari kafariki mwaka 300 na ngapi? Watu watakiwa wajue. 320 na ngapi? Sisikii. 324. Sawa, ndio mwaka aliofariki Abul Hasan al-Ash'ari, ambapo al-Imam Shafi'i amefariki mwaka gani? Semeni haraka. Mwaka 204, kutoka 204 mpaka 324, miaka 100 na ngapi? 120. Kwa hiyo tukigawa nusu hapo au thuluthi mbili, lakini miaka mwaka aliozaliwa Abul Hasan unajulikana, lakini tumpe miaka 80 kwamba kaishi miaka 80. Al-Imam Shafi'i alifariki miaka 40 kabla ya kuzaliwa Abul Hasan al-Ash'ari. Sasa ongeza 40 mingine alipokuwa katika madhhabi ya Mu'tazila, turudi pale pale kwenye 80, miaka 80. Sawa. Je, hapa kipindi chote hiki kwanza Hawa watu wote walikuwa kwenye kipindi hiki cha miaka 80 kabla Abul Hasan hajapatwa na uongofu na kusimama katika haki. Hawa watu wa miaka 80 wote walikuwa wakiishi wapi? Wakiwa na madhehebu gani? Manake haki ni ile ambayo kwa Abul Hasan. Sasa hawa walikuwa katika madhhabu gani? Mashehe zake na mashehe wa mashehe zake, bali maimamu sasa wakubwa hawakuwa wakiitakidi kitu. Madhehebu yao yalikuwa ni yapi? Utasema madhehebu yao ndio haya yale, lakini Imamu Shafi'i yeye akaja tukakusanya kusanya kile ambacho kimesemwa na maimamu akakitengeneza vizuri, akawa ni imamu katika hilo. Si kweli, sio kweli. Ndio maana madhehebu yake inaitwa madhehebu ya Khalaf, na hili hakuna anayelipinga. Na madhhabu ya imma inaitwa madhhabu ya Salaf, na baina ya madhhab ya Khalaf na Salaf bainahuma khilafun dhahirun bayinun, baina yao kuna khilafu iliyo wazi kabisa katika mambo ya msingi kabisa. Miongoni mwa hayo ni masala ya tumetaja jana mambo matano kwa madhhabi ya Ash'ari hawezi kuwa sawa sawa. Kuna vitu kavitaja pale. Miongoni mwa hivyo nani anaweza kutaja ambavyo vinatofautisha? Ndio al-faisalu. Naam, kwamba kwanza ni khilafu ya madhhabi ya salaf, alafu kutaraju wale maulama wa Ashaira kuja katika madhhabi ya salaf, tanaqud, jambo kubwa kabisa. Na kuna kingine na mustanaduhum, hapo ndo jambo kubwa kabisa, musnadu haulai wa haulai. Wao wamezikataa sifatun af'aliya al-ikhtiyariya za Allah jalla wa ala kwa sababu ya kipengele cha hululul hawadith. Mambo mengine, mambo marefu yanataka ufafanuzi zaidi. Wakazikataa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sifatul kalam, kuna watu wameuliwa kwa sababu ya kutetea kwamba al-Qur'anu kalamu Allah ghairu makhluq, ambapo madhhab ya Ash'ari hayako hivyo katika sifatul kalam, ni kinyume kabisa na nini, na madhhab ya salaf. Kwa hiyo vipi iwe kwamba haya ni yale na katika tofauti? Hiyo tuendelee kidogo, sababu naona maneno hayatakwisha, alafu tutazungumza vitu hatutavidhibiti kwa wepesi, maana itakuwa kama vile muhadhara, tukatuelewe kwenye kitabu. Kwa hiyo tunapofanya mukabala, kwa maana ukifanya uwiano baina ya imma wa ashaira na imma wa salaf ambao ni aimmatul huda, kwanza na aimmatul arbaa, chukua hawa wanne na kuongezea wal hammadaini, na Hammad wawili, Hammad bin Salama ibn Dinar na Hammad ibn Zaid ibn Dirham al-Jahdhami, walikuwa katika madhhab ya salaf. Kadhalika al-Auza'i, kadhalika as-Sufyanaini, Sufyan bin Uyayna wa Sufyan al-Thawri, na Al-Layth bin Sa'd, Al-Layth bin Sa'd maarufu imam, wa Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam imam, na Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Bistami, na Al-Bukhari na Muslim na Abu Dauda na At-Tirmidhi na An-Nasa'i na Ibn Majah na Al-Imam Shams Muhammad ibn Ishaq bin Khuzaima, wanamuita Imamu al-A'imma fi waqti. Ana kitabu at-Tauhid na kitabu katika hadithi sahihi ya Ibn Khuzaima. Abu Bakar Muhammad, kunia yake ni Abu Bakar Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima ash-Shafi'i, Imamu al-A'imma. Kadhalika al-Imam Ibn Manda, Abu Nuaim al-Asfahani, na mfano wa hao katika daraja yao.
Utakapowafanyia ulinganifu hawa na imma wa Ashaira utakuta ni mahali pambali sana. Ukisogea tena katika tabi'in au ni atba'u tabi'in, kina kwenye tabi'in utakuta Saidi wawili pale, Said bin Jubair na kuna Said ibn al-Musayyib, maimamu wakubwa katika hadithi, kina Al-Hasan al-Basri, wote katika madhhabi ya salaf, na waliokwenda katika mwendo wao kina Urwa ibn Zubair na kina Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr, kina Sha'bi, Amir bin Shurahil na mfano wao, hawakuwa katika njia ya Ashaira, bali walikuwa katika madhhabi ya salaf, na baadhi yao maneno yao yamenakiliwa na maimamu katika vitabu vyao. Hakuna maneno yaliyo wazi kama maneno ambayo al-Imamu Dhahabi ameyanukuu kwa sanadi yake kutoka kwa al-Imamu al-Auza'i, kunna wattabi'una mutawafirun. Na tamalizia maneno hayo. Tushasema mara nyingi, tukasema maneno kuhifadhiwa. Nani atasema? Jitolee, msikae tu kusikiliza hivi, lakini na ninyi pia mseme, mchangie. Kunna wattabi'una mutawafirun. Naam, inna Allaha mustawin ala arshihi. Mwisho sisi tulikuwa tukisema na hali ya kuwa tabiuna wako wengi, tunasema kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Haya ni maneno ameyazungumza al-Auza'i, kama vile anaeleza ijma'i. Sasa tukifanya mukabala, sisi tunawapa Shafi mmoja tu, wataje wako. Tunawapa Ahmad bin Hanbali mmoja tu, hao wataje wako, tutataja kina nani wewe? Umefahamu eh? Hatuja kwenda kwa masahaba. Jaili hicho na kizazi kilicho bora kabisa. Wa idha irtaqaita ila man fawqahum min at-tabi'in, tushawataja eh? Na utakapopanda juu, utakapopanda kwenda kwa waliokuwa juu yao katika tabi'in, kama hao tuliowataja Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Musayyib, Urwa ibn Zubair, Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr, Amir bin Shurahil ambaye ni Ash-Sha'bi. Ukienda juu utawakuta hao. Anasema lam tajidhum ala tariq al-ash'ira, hutawakuta wao katika njia ya Ash'ira. Wa idha alauta ila asri as-sahabati wal khulafai al-arba'ati ar-rashidin, na utakapokwenda juu zaidi sasa, utakapopanda juu kwenda kwenye asri na enzi ya masahaba na makhalifa wanne waongofu, lam tajid fihim man hadha hadwa al-ash'ira, hutakuta katika wao aliyefuata njia ya Ash'ira fi asma'illahi ta'ala wa sifatihi, katika majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka na sifa zake, wa ghairihima, na katika siku hizo asmaullahi wa sifati, mimma kharaja bihi al-ash'ira an tariqi as-salaf, katika yale ambayo Ash'ira wametoka nje ya njia ya as-salaf, sababu Ash'ira katika asma wa sifat, katika masala ya iman, katika masala ya qadar wamekhalif ahli sunnah wal jamaa. Katika masala ya qadar wana maneno mabaya, taarifu ya imani wana tanaqudhat, hawako sawa. Wa nahnu la nunkiru, na sisi hatupingi, anna li ba'dhi al-ulama al-muntasibina ila al-ash'ari, kwamba wana baadhi ya wanawachuoni wenye kujinasibisha na Abul Hasan al-Ash'ari wana nini? Qadama sidqin, utangulizi wa ukweli. Wao wana mambo ya utangulizi wema, wana utangulizi wema fil islami, katika Uislamu kuna mambo mengi mazuri wametanguliza, hilo halipingiki. Baadhi yao wako hivyo. Wadhabi anhu, na kuutetea Uislamu, walinayati bikitabillahi taala, na kutilia umuhimu, kupatiliza, kukipatiliza kitabu cha Allah aliyekuwa ametukuka. Walinayati bikitabillahi taala, na kukipatiliza kitabu cha Allah aliyekuwa ametukuka. Wengine ni muqri'un, ni watu waliosomesha Qur'an na wana qiraat, na kuna watu wamepatiliza Qur'an kwa kuifasiri. Hilo jambo alipingiki, wapo. Wa bisunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam riwayatan wa dirayatan, na kuna kupatiliza vile vile sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya, kwa mapokezi na kufahamu sunna, Wakaisherehesha sunna. Wapo waliopokea sunna na wakaipokeza kwa watu, kina Al-Baihaqi hao na wengineo. Kuna baadhi ya mambo Al-Baihaqi amewafiki mashekhe zake kina Al-Juwaini, na mengine amekwenda nao kinyume, akawafiki madhhabi ya salaf. Ukisoma kitabu chake Al-I'tiqad na kitabu chake Al-Asma was-Sifat, Al-I'tiqad mujallad sasa hivi kabir, na Al-Asma was-Sifat katika mujallad mbili zilizohakikiwa vizuri kabisa. Ukisoma utakutana na habari hizo. Al-Imam Al-Baihaqi na kadhalika wengineo, tutawataja baadhi yao insha Allah. Tukimaliza kusoma tutawataja baadhi yao. Katika masala ya diraya wakasherehesha, wao ndio shurah, wengi wao wakawa ndio shurah wa nini, wa hadithi za Mtume swalla sallam, kama al-Imam Abu Bakar ibn al-Arabi mwenye Aridatul Ahwadhi akisherehesha Jami'u Tirmidhi, ala tafsiri ahkamu Jami'u ahkamu al-Quran, Abu Bakar ibn al-Arabi na wengineo wengi tu wamefanya inaya ya sharhi ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walhirsu ala naf'i almuslimin, na kupupia juu ya kuwanufaisha Waislamu, wa hidayatihim, na kupupia juu ya kuwaongoza hao Waislamu. Walakinna hadha la yastalzimu ismatahum min alkhata'i, lakini hili halilazimu kukingwa kwao na makosa, kwamba wakiwa hivi basi wao hawakosei. Fima akhtau fihi, katika yale ambayo wamekosea ndani yake, kuwa wanawazuoni wamefanya hivi wamefanya vile, wana juhudi, haina maana kwamba watakuwa wamepatia kwa 100% katika yote. Wala qabula qawlihim fi kulli ma qaluhu, wala hailazimu hilo, halilazimu kukubali kauli zao katika kile walilolisema. Wala yamna'u min bayani khata'ihim wa raddih, na wala hilo halizuii kubainisha makosa yao na kuyarudi, kama wanavyofikiria baadhi ya watu kwamba ukishamrudi shekhe tu umemkosea adabu. Sio akili hizo umezitoa wapi hao? Dini ingebaki kweli? Lakini hawa kwa sababu hakuna waliosalimika katika kuwarudi wenzao. Ukisoma kwa mfano, ukimsoma tarjama ya Tajuddin Subki. Tajuddin Subki ni mtoto katika familia ya Subki, nadhani mtoto Taqiyuddin. Shekhe wake ni Al-Imam Adh-Dhahabi. Al-Imam Adh-Dhahabi alipomletea tarjama Abul Hasan Al-Ash'ari hakumtaja kusema imamu al-aimma al-hujja, hakufanya hivyo, kataja kidogo tu, alafu tarjama yake mistari michache tu, hakumueleza sana, kwa maana hakumridhia. Hivyo hivyo katika Tarikhi al-Islam, Tajuddin Subki alizungumza maneno makali ya kumkosea adabu Dhahabi. Wangekuwa mashehe wako katika mujassima, katika kadha, ungefanya hivi hivi. Akamtia maneno chungu nzima ya suul adab, na ni shekhe wake. Nini? Kwa sababu hakumsifia sana Abul Hasan al-Ash'ari, akamtaja kidogo tu. Ukiangalia tarjama aliyoleta Abul Hasan al-Ash'ari al-Imam Adh-Dhahabi juu ya Abul Hasan al-Ash'ari na aliyoleta kwa Abu Bakr al-Baqillani, utaona kule ka fanya tafsiri na maneno mengi na akamsifu. Wanasemaje? Wanasema kwa sababu huyu Abul Hasan ameishi miaka mingi katika u'tizali. Kweli amesoma kwa Ibn Surayj na wengineo katika wanaochuoni, lakini hajamakinika sana katika elimu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kilichompa nafasi yeye kutangaa ni kuwa amewajibu sana Mu'tazila, anawajua, lakini madhhabi ya salaf hayajui. Ile ndio ndo walilozungumza. Kwa hiyo hawezi kuwa imamu al-aimma huku kwa sababu tu kaweza kule. Hiyo ndio hoja yao wanayohitaji. Sasa Tajuddin Subki akaja juu kabisa, amkosoa Dhahabi. Nini? Kwa sababu si mwenyewe nimeandika, tumeandika kidogo, si kitabu changu mwenyewe, mbona nilaumu? Sasa hii ni njia wao wanapita, wako nayo wanapozungumza wanawazuoni wa Ahlus Sunna wanawafanyia suul adab. Ukimwangalia Ibn Hajar al-Haytami anavyomkosea adabu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, maneno makali kabisa anazungumza, mpaka akaja Al-Alusi Kaandika kitabu Muhakamatul Ahmadain, utaona wazi kabisa, manake ni mwanachuoni amekuja kuyahukumu maneno ya wanawazuoni wawili. Utaona kuna masafa marefu kabisa baina ya huyu na huyu, lakini zile lugha alikuwa anazozitumia dhidi ya nani? Ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwa sababu tu amesimama upande wa madhhabi ya salaf. Sasa ni jambo wao wanalo, wako nalo la kukosoa wengine tena kwa lugha ngumu, ndio jambo lipo kwao, na wala wamchungi yoyote, bali waangalia mfano wakina Zainuddin Ahmad Zain Dahlani, Ahmad Zain Dahlani na wengineo katika masharifu wa Makka na mashaikh mbalimbali, wanapomzungumza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, yani wanamzungumzia mtu muuni mmoja tu, la qimata la, la fahma lahu, mtu asiye na ufahamu, jizuzu, jinga jinga fulani hivi, halina maana. Ndivyo wanavyomzungumza, kiasi ambacho wanawatia ujasiri mpaka wafuasi wao wasio na ilmu dhidi ya nani? Ya wanawazuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa. Hiyo ndio maslaki yao wanaokwenda nayo. Lakini wewe ujaribu kutia kasoro katika maneno ya mwanachuoni fulani kwamba hapa kakosea hili, hili si sawa, ya wailak. Ndio haya Sheikh anasema hilo bwana halizuii sisi kubainisha makosa yao na kuyarudi. Kwa nini? Lima fi dhalika min bayani alhaq, kwa yale ambayo hupatikana katika hayo. Lima fi dhalika, kwa yale ambayo hupatikana katika hilo la kubainisha, hilo la kuwataja hao na kuwaweka sawa, min bayani alhaqi, katika kubainisha haki, wa hidayati alkhalqi, na kuongoza viumbe, sababu ndani yake kuna uongofu kwa watu. Wala nunkiru aidan, na wala hatupingi vile vile, anna libadhihim qasdan hasana, kwamba baadhi yao wana makusudio yaliyo mazuri, nia zao ni njema, fima dhahaba ilaihi, katika lile ambalo mtu ameelekea, wa khafiya alayhi alhaqu fihi, na ikajificha haki kwake yeye. Walakin la yakfi liqabuli alqawl husnu qasdi qailihi, walakin la yakfi liqabuli alqawli, lakini haitoshi kwa kuikubali kauli, haitoshi kuikubali kauli husnu qasdi qailihi, uzuri wa makusudiwa ya msemaji wake, kwamba huyu anayesema alikuwa ana nia nzuri, kwa sababu an-niyatu alhasana la taj'alu albid'ata sunnah, nia nzuri haifanyi bid'a ikawa ni sunna, itabaki vile vile kuwa bid'a. Lianna alghayata la tubarriru alwasila, kwa sababu lengo na makusudio hayatakasi njia. Kwamba mimi nia yangu nzuri, labda msikiti umekuwa mchafu na nini, sasa mimi wacha nivute bangi nikausafishe vizuri, na nakuwa ndo napata morali. Sasa nikivuta bangi kiweka vizuri, basi nitafanya mambo kwa nguvu kubwa kabisa, safi kabisa. Sawa, nia yako nzuri, lakini bangi itabaki kuwa haramu. Kwamba ili sasa usiku niweze kukesha vizuri kabisa, nisipatwe na usingizi, nitasoma Qur'ani, lazima nile mirungi. Kwa hiyo wale mirungi, unajua sasa, unajua usiku Ramadhani kiamu na nini, sasa usingizi, waona kwamba ule miraa, ule mirungi. Alghayatu la tubarriru alwasila, maana yake lile lengo halitakasi ile njia na ule utaratibu unaotumia. Kutumia utaratibu mbaya eti lengo lako nzuri, kwamba eti wamfurahikia Mtume kwa kucheza ngoma. Alghayatu la tubarriru alwasila. Kwa hiyo nia haitoshi, lakini haitoshelezi kukubali kauli ya uzuri, yani la yakfi liqabuli alqauli, hakutoshelezi katika kuikubali kauli husnu qasdi qailihi, uzuri wa makusudio ya msemaji wake. Bal la budda an yakuna muwafiqan li shari'ati llahi azza wa jalla, bali hapana budi kuwa ni yenye kuwafikiana na sheria ya Allah azza wa jalla. Fa in kana mukhalifan laha, ikiwa ni yenye kukhalifiana nayo, wajaba radduhu ala qailihi, itapasa kuirudisha hiyo kauli kwa msemaji wake, kaina man kana, yoyote atakayekuwa, kwa Kwa sababu kullu minna yukhadhu min qawlihi wa yurad illa man illa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man amila amalan, yeyote atakayetenda amali yoyote, laisa alayhi amruna, haiko juu yake amri yetu, fahuwa raddun, basi hiyo ni yenye kukataliwa. Thumma in kana qailuhu ma'rufan bin nasihati wasidq, kisha akiwa yule msemaji wake ni maarufu kwa kunasihi na kusema ukweli, fi talabi alhaqi, katika kuitafuta haki, utudhira anhu fi hadhihi almukhalafa, atapewa udhuru yeye katika kukhalifu huku. Tunajua ni mtu mwema, imam, nia yake njema, lakini hili amekhalifu hapa hapa, kakosea, atapewa udhuru katika mukhalafa huu. Wa illa, na kama si hivyo, si mtu anayejulikana kwa nasiha na asidqi fi talabi alhaqi, umila, ataamiliana au pataamiliana bima, kwa lile ambalo yastahiquhu. Umila bima yastahiquhu, ataamiliwa au ataamiliana na lile kwa lile ambalo anastahiki, bisui qasdihi, kwa sababu ya uovu wa makusudio yake, wa mukhalafatihi, na kule kukhalifu kwake. Naam, falyuadhin muadhin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Inshallah tutaendelea kidogo kwa haraka haraka, tutawataja baadhi ya aima kibaru rijal al-ashaira. Kama 25 hivi inatosha. Alafu aima wa salaf kama 25 pia, tena hasa hasa katika tukiwacha niliotaja mwanzo wale katika tabaka ile ya tabi'in na atba'u tabi'in, wakiwemo al-aimmatul arba'a na wengineo, Wataja katika madhhabi ya Shafiia wanaochuoni kama 20 mpaka 25. Katika upande wa kibaru au rijali al-Ashaira, wa kwanza ni hawa ni Ashaira ambao ndio kuna wale waasisi wa madhhab. Wa kwanza ni Abu Muhammad Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab. Abu Muhammad Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab ibn Kullab al-Qattani. Huyo ndio muasisi wa madhhabi hii, kwa sababu yeye kwake yeye ndipo Abul Hasan al-Ash'ari alipochukua madhhabi, alipotoka kwenye i'tizal akaingia kwenye madhhabi ya bwana huyu Abu Muhammad Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab al-Qattani. Usilisahau jina hili kwa sababu Ashaira pia wanaitwa Kullabiyya. Katika majina yao Ashaira wanaweza kusema Ashaira, Ash'ariyya, Khalaf, Ahlul Kalam, lakini pia wanaitwa Al-Kullabiyya. Madhhabi yao ni Al-Kullabiyya kwa sababu ya huyu Abu Muhammad Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab Al-Qattani. Ni Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab Al-Qattani aliyefariki mwaka 241. Amefariki mwaka 341, afwan, amefariki mwaka la 200. Yule alifariki katika zama na Imam Ahmad. Imam Ahmad 241 naye 241, naam, mwaka mmoja na Imam Ahmad, sio hivyo? Abdullah ibn Sa'id bin Kullab 241 na Imam Ahmad hivyo hivyo, sio 241. Bwana huyo yeye alichanganya baina madhhabi ya Mu'tazila na Salaf. Kuna vitu akaviingiza pale. Alipokuja Abul Hasan akayachukua madhehebu yale akayafanya kuwa ni mazuri. Na wa pili ni yeye mwenyewe Abul Hasan Ali ibn Ismaila al-Ash'ari. Na watatu ni Al-Harith bin Asad al-Muhasibi, maarufu Al-Harith al-Muhasibi, alikuwa sufi huyu, amefariki mwaka 243. Mara nyingi Imam Ahmad alikuwa akimtahadharisha, tahadharini na huyo al-Muhasibi kwa sababu ya mambo ya bid'a alionayo katika masala ya sifat. Wengine ni mmoja katika wanaozuoni anaitwa Abul Hasan At-Tabari. Zingatia, huyu sio yule At-Tabari tunayemjua sisi, Tabari wetu. Yule ni Muhammad bin Jarir, yule mwenye tafsiri yule, na ana kitabu kingine chaitwa Tarikhu al-Umami wal-Muluk au Tarikhu ar-Rusuli wal-Muluk, na kitabu kingine chaitwa Sarihu Sunna. Yule ni wetu, yule ni katika maimu wa salaf, amefariki mwaka 310, sio yule ni mwingine. Nazungumza hapa, ninamzungumza hapa ni Abul Hasan At-Tabari, amefariki mwaka 380. Huyu ni katika wanafunzi wa al-Imam wa Abul Hasan al-Ash'ari mwenyewe. Watano ni Abu Bakr al-Baqillani al-Qadhi Abu Bakr al-Baqillani. Huyu alikuwa ndio sababu kubwa ya kuenea madhhabu ya Ash'ari, bali ndio anahesabika katika ile tabaka ya mutaqaddimin. Yeye ndiye aliyeathiri baadhi ya watu hasa katika Hanabila na Shafi'ia, na vitabu vyake maarufu ni At-Tamhid na Al-Insaf, kitabu At-Tamhid na Al-Insaf. Amefariki mwaka 403 Abu Bakr al-Baqillani. Huyu pamoja kuwa ni Ash'ari, lakini wale Ash'ari al-mutaqaddimin, yeye anakubali sifa nyingi za khabaria, anamthibitishia Allah kwamba ana wajh, lahu ainan, lahu yadan, lahu kadha, zote anathibitisha, na uluu Allah na istiwauhu ala arshi pia anathibitisha.
Alivyokuwa Abul Hasan. Sawa, zote anathibitisha. Khilafu yao na Ahlus Sunnah wal Jamaa imekuja zaidi katika masala ya hululul hawadith fi Rabbi tabaraka wa taala, hasa katika sifatul kalam na mingineyo katika tuliyotaja. Kuna falsafa nyingi katika masala ya iman, katika masala ya qadar na mingineyo, wamekhalifu ahli sunnah wal jamaa. Mwingine ni Abu Muhammad ibn al-Husayn ibn Furak. Furak. Tutamaliza kweli? Nikisema 25 kwa 20, yani utaja tu 50. Sasa hivi tulikuwa watu 6. Abdullah Muhammad bin Hussein bin Furak amefariki mwaka 406. Muhammad bin Hussein ibn Furak huyu alisoma kwa Al-Bahili ambaye ni mwanafunzi wa Al-Ash'ari, na yeye kasomesha wanafunzi wakubwa katika Ash'ari. Katika wanafunzi wake ni Al-Qushairi mwenye risala maarufu Risalatul Qushairi, na Al-Imam Al-Baihaqi pia amesoma kwa huyu. Kwa nani? Kwa Ibn Furak. Na ametaathari, ameathirika na shekhi wake Al-Baihaqi. Huyu ndo alimuathiri Al-Baihaqi, wa ila alikuwa ni mtu katika anafuata sunna na mwelekeo wake uko hivyo katika masala ya sifat, sifatu al-ikhtiyariyya lillah, anathibitisha na sifatu al-khabariyya anathibitisha baadhi yake, lakini masala ya uluu Allah anafanya ta'wil. Ajib. Kwa sababu ya nani? Ya Muhammad bin Hussein ibn Furak, shekhe wake. Ameandika vitabu vingi tu. Mwingine ni Abu Suleiman al-Khattabi, yeye ni mwanachuoni muhaddith, nafahamika al-Khattabi. Qala al-Khattabi qala, katika masala ya mustalah al-hadith tasikia kuna kauli yake mara katika shuruhi za hadithi. Yeye ni muhaddith lakini ash'ari, yuko mbali na masala ya ilmu al-kalami, na anasema vibaya ilmu al-kalam, lakini katika sehemu aliyokosea amekosea katika masala ya ta'wilu sifat. Mwingine wangapi hao? Saba. Abu Suleiman al-Khattabi amefariki mwaka 388. Mwingine ni Abu Mansur Abdul Qahir ibn Tahir al-Baghdadi. Mtu akaona Abu al-Qahir, yani Abu Mansur au Abdul Qahir al-Baghdadi, akadhania ni Imamu al-Khatib al-Baghdadi. Baghdadi ni nisba tu. Huyu ni Abu Tahir, Abu Mansur Abdul Qahir al-Baghdadi, ndio mwenyewe kitabu Al-Farq Baina al-Firaq, Maarufu kitabu Al-Farq Baina al-Firaq. Huyu ameleta mambo mengi mageni katika Washaira, wale waliotangulia hawakuyaleta, lakini huyu akayaleta mengi. Miongoni mwa hayo ni kupinga zile sifatu al-khabariyya zote, kaliyad walwajhi, au masala khabaru alwahid kwamba la yufidu alilma. Huyu Abu Mansur Abdul Qahir ibn Tahir al-Baghdadi alifariki mwaka 429, 429. Mwingine ni Al-Baihaqi al-Imam muhaddithun shafi'iyun ash'ari, na kwa sababu yake yeye basi watu wengi walifitinika, kwa sababu ni imam katika hadithi. Al-Baihaqi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghafara Allahu anhu. Huyu ni kama Al-Khattabi. Hawa ni katika waliopinga ilmu al-kalam, katika Ashaira waliopinga ilmu al-kalam, yeye ni mmojawapo. Kwa hiyo watu wengi waliingia katika Washaria kwa sababu ya makana ya mtu huyu. Anathibitisha sifatu al-khabariyya kama nilivyosema, lakini yunkiru ulu Allah ta'ala ala arshihi tabaan li shaykhihi Ibn Furak. Al-Baihaqi amefariki mwaka mia ngapi? Mwaka 458, katikati ya karne ya 5. Mwingine ni Abul Qasim Abdul Karim Al-Qushairi, huyu ni mutakallim sufi, anakuwa katika ahlul kalam tena sufi. Na huyu sasa wa huwa awwalu man adkhala as-sufiyya au at-tasawwufa wa wailatiha ala al-madhhab al-ash'ari. Yeye ndiye mtu wa kwanza aliyeingiza madhhab ya usufi katika uash'ari. Na utashangaa madhhab, mfano madhhab ya Shafi'i, madhhabi safi. Kuna watu wakaingiza madhhabi ya Ash'ari katika madhhabi ya Imam Shafi'i, na wengine wakauingiza usufi katika madhhabi ya Shafi'i, vikaungana kiasi ambacho mtu akiambiwa huyu ni Shafi'i, basi haraka haraka itakuwa ile ni khurafi Ash'ari. Wenyewe huko nyuma safi kabisa hawakuwa na vitu hivyo. Imam Shafi'i anapinga masala ya tasawuf hii, sufia hii ya kucheza ngoma, anapinga Imam Shafi'i. Imam Shafi'i anapinga ilmu al-kalam na hukumu yake ni kali katika hili. Vipi sasa Ash'ari, Sufi, Shafi'i? Taambia Shafi'i madhhaba wa Alawi tariqatan wa Ash'ari aqidatan. Kwani huyu Shafi'i hakuwa na tariqa? Huyu Shafi'i hakuwa na aqida? Mpaka hiyo madhhabi katika furui yeye tu ni yeye, lakini katika mambo mengine yeye hafai tena. Si hivyo eh? Haya. Kwa hiyo Abul Qasim Abdul Karim al-Qushairi alifariki mwaka 465. Huyu ndio mtu wa kwanza aliyeingiza madhhabi ya usufi katika Washaira, pia kupitia kwa mtoto wake Abdurrahim. Na huyu Abdurrahim alileta fitna kubwa baina ya Ashaira na Ahli Sunnati al-Hanabila, vita vikubwa. Mtoto wake kaleta fitna kubwa katika umma. Mwingine ni Abul Maali al-Juwaini, wanamuita Imamu al-Haramain, Abdul Malik Abul Maali al-Juwaini. La, ma taakhudh, خليه على جنب. Abul Maali al-Juwaini amefariki mwaka 478. Huyu ni katika miamba ya Kiashaira sasa na katika mutakallimin, kwa sababu huyu ndi alizama akabobea katika ilmu za kalam na falsafa na muqaddimat al-aqliya na mantiqiya, na akaingiza katika vitabu vya usul fiqh mambo hayo, akaleta karibu kabisa madhhab ya Ashaira na Mu'tazila yakawa yamekaribiana, pana kijimpaka kidogo, lakini ikawa hakuna tofauti baina ya madhhab ya Ashaira na Mu'tazila. Aliyefanya kazi hii ni Abul Maali al-Juwaini. Ikawa tofauti yao katika masala ya ruyatullahi, kwamba Allah ataonekana akhira, kwa tafsiri wanaoileta wao, ambao ukirudi kwa undani ni kama vile wanavyosema Mu'tazila. Hivyo hivyo katika masala ya sifati, wale wanakataa sifa zote, wao wakathibitisha sifa saba zile sifatul maani. Lakini pamoja na kazi kubwa hiyo aliyoifanya na ubabe aliokuwa nao katika mambo ya ilmu al-kalami na uhodari na ubingwa mkubwa, mwisho akatubia, akatubu, akaona kuyapeleka mambo ya kiitikadi na kumzungumzia Allah na sifa zake kutumia ilmu al-kalami na muqaddimatu al-mantiqiyya wal-falsafiyya, hili jambo la tushfi alilan, la tashfi alilan, haliwezi kumponya aliye mgonjwa, ni madhara makubwa. Tukisema tunataka twende katika jambo la dini tukamzungumzia Allah na sifa zake na mambo ya kiimani kwa kutumia misingi na miqaddimati za kimantiki na kanuni za kifalsafa, tumzungumzie Allah hivyo, haiwezekani. Akatubu, akatangaza toba yake wazi wazi kabisa, na akatangaza kwamba yeye anarudi katika madhhabi ya salaf, akidhani kwamba madhhabi ya salaf ni tafwidh, lakini ile tawili akaona ni batil. Si Ashaira wengine wanasema wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu, ile awili yeye haitaki, imemletea matatizo.
Au fawidh wa rum tanziha, Burhanuddin al-Laqani katika Jauhara. Sawa. Wangapi huyo? Na wa 12 ni Abu Hamid al-Ghazali, Muhammad bin Muhammad Abu Hamid al-Ghazali. Tushasema Abu al-Maali al-Juwayni fariki mwaka 478. Abu Hamid al-Ghazali, al-Imam al-Ghazali maarufu At-Tusi, amefariki mwaka 505. Sufiyun mutakallim, yeye ni sufi katika ahlul kalam. Yeye anamili zaidi kwenye falasifa, katika mafalasifa, yani madhhabi yake inamili zaidi kwa mafalsafa kuliko katika madhhabi ya ahli sunna na mingineyo. Na yeye ndiye mtu wa kwanza aliyemili katika ghuluu za sufia, katika maghuluu ya sufia ni mtu wa kwanza katika Ashaira, na anatafsiri sifati kwa tafsiri za kisufi. Ana vitabu vingi ameandika. Ihya Ulumuddin ni ushahidi katika hivyo, mmoja katika hivyo, na Qawaidu al-Aqaid. Lakini mwisho wa umri wake alitaraja na akatubu, ghafara Allahu lahu, alitaraja akatubu. Mtu mwingine ni Ibn Tumart, Ahmad Ibn Tumart Ahmad al-Barbari, sawa, naye pia alikuwa ni mutakallim sufi. Huyu bwana ana chembe chembe za ushia, maanake alidai pia umahdi kwamba ni mahdi, atoka sehemu za Afrika huku ya kaskazini, ukaenda wakasoma huko Baghdad huko. Kwa ana chembe chembe za ushia, za itizali, ukhawarij. Aliporudi kule kwao ilikuwa kuna daula ya salafia inaitwa Daulatul Murabitin, akawakusanya barabira wenzake babas, wakaja na misimamo, akadai kwamba ni Mahdi, akawakufurisha salafiyin, wakaipindua ile dola, wakasemesha daula inaitwa Daulatul Muwahhidin, ambao ni Ashaira, wajiita muwahidina wao, na wengine wakawa damu zao ni halali. Waliua watu sana. Ukisoma historia ya Daulatul Murabitin na Daula al-Muwahhidin na mambo yaliyopita baina yao, tara al-ajab al-ujab. Wangapi tayari? Itabidi fika 15 tu. Mwingine tataja kwa haraka haraka, wengine nitawaacha. Ibn Asakir, Ibn Asakir nitawaacha wengine, lakini Ibn Asakir siwezi kumwacha. Naam, amefariki 524 Ibn Tumart Ahmad al-Barbari, muasisi wa daula inaitwa Daulatul Murabitin. Soma Daulatul Murabitin utapata habari zake huko sehemu za Tunisia, Algeria mpaka Morocco, huko Fas, Ad-Daru al-Bayda, huko Casablanca. Soma habari zao utampata huyu Ibn Tumart na Daulatul Murabitin. Kwa hiyo Ibn Asakir alifariki mwaka 571, alimun jalil, alikuwa ni muhaddith sahibu tarikh Dimashq. Aliyaunga mkono madhhabi ya Ashaira kama kwenye kitabu chake Tabyinu Kadhibi al-Muftari. Tumesema amefariki mwaka 570 na ngapi? 71. Tutafika wa mwisho wa 15 ni mtu mmoja anaitwa Fakhruddin Ar-Razi, failasuf mutakallim, alikuwa ni mwanafalsafa mkubwa. Huyu ndiye aliyavuta akaika karibu madhhabi ya Ashaira na madhhabi ya Jahmiya na Mu'tazila na falasifa. Watu wamekhtalifiana, je, huyu ni katika ahlul kalami tu au ni katika mafalsafa? Ameweka kanuni nyingi, ameandika kitabu pia akawa anatetea mambo ya uchawi kwamba wafaa kutumia sihiri, kufanya hivi. Ameandika vitabu hivi na ana maneno ya kuwafanyia tani baadhi ya masahaba kama kina Muawiya na wengineo. Katika vitabu alivyoandika ni tafsiri. Inaitwaje tafsiri yake?
maarufu Tafsiru Razi, lakini jina lake Mafatihul Ghaib. Kajaza mambo yote unayojua wewe huko duniani, mafalsafa na watu gani sijui huko. Lakini mwisho wa yote taba warajaa fi akhiri hayatihi wa nadim, alitubu akataraja mwisho wa umri wake kabisa. Jamani, mimi basi haya mambo haya mimi basi, usumbufu wote, alafu baadaye akaja akatubu. Wallahu ghafurur rahim innahu kana tawwaba. Hawa watatosha. Nilikuwa nataka niwataje kama 25 hivi na maelezo mafupi, lakini inaonekana hili jambo linahitaji majalisi tofauti mbali mbali tena za kuwazungumza mmoja baada ya mwingine kwa ikhtisari fulani, watu waelewe, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, yuko hivi, hivi. Pengine jambo litawafungukia kidogo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sasa sijawataja maulama wa salaf, itakuwa haki kweli? Tutaja upande mmoja tu, alafu hamjasema na tufanyaje? Na sema
Mfano wengine kuhusiana na baadhi ya hao wanawachuoni kama huyo wa mwisho Abati Hasani Hamidi Abu Hamidi Ghazali,
Abu al-Maali al-Juwaini.
kwamba walitubia mwisho mwisho wa uhai wao. Sasa yani kama walitubia mwisho wa uhai wao, kwa nini vitabu vyao ambavyo vimejaa batili vinaendelea kuwepo?
Yes, watu wao wapo, wale watu waliounga ile madhhabi si wapo. Wewe ushangai kwamba imamu huyu Abul Hasan al-Ash'ari alikuwa na misimamo, ana vitabu vingi kaandika, Luma na nini, vitabu vingi viandika huko baada ya i'tizali. Alipokuja dakika ya mwisho akaandika Risalatu ila ahli Thaghar, akaandika Maqalatu al-Islamiyin fi ikhtilaf al-musallin, akaandika na al-Ibana an usul ad-diyana. Vitabu gani vinavyotangazwa katika vitabu vyake? Vile vya kule katikati kule vinavyowafikia nao, lakini vya mwisho la, utasikia mahali pasomeshwa Maqalatu al-Islamiyin wala al-Ibana, pengine zakashikamana na al-Luma na vinginevyo katika vitabu. Ajabu. Na haya ni katika mambo ambayo sisi tutafaa tuwaulize wao. Tushajua kwamba huyu Abul Maali al-Juwaini taba wa raja au taraja wa raja ila madhhab as-salaf au ila madhhab at-tafwidh. Abul Maali kana katika madhhab at-tafwidh, lakini pia haijambo kwa kuikataa ile tawili ambayo ikaipigania miaka mingi, pamoja na kuwa madhhab at-tafwidh ni shar, akawa ni madhhab ya salaf. Ndicho ambacho kimemdhihirikia kwamba labda usalafi ndio huu, na hao wengine wametubu wakaacha kabisa. Sasa kwa nini tusichukue yale maneno yao ya mwisho? Nihayatu iqdami al-uqul iqalu wa akhiru sa'i al-alamin dalalu arwahuna fi wahshatin min jusumina falam nastafid. Asemaje bwana? Arwahuna fi wahshatin min jusumina. Ile lam nastafid ni ya ubiti mwingine, msahau. Ala kulli hali, itakuwa katika usawasawa ni kuwataja kidogo wanaochuoni. Katika wanaochuoni wa upande wa as-salaf ambao ni Shafi'ia, nitataja kwa haraka haraka, ni al-Imamu Abu Bakar Abdullah ibn Zubairi al-Humaidi. Ukisoma katika Sahihi Bukhari, hadithi ya kwanza na mtu wa kwanza kusemwa, qala al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala hadathana al-Humaidi Abdullah ibn Zubair. Yule yule ni imam, shekhe wake al-Imam al-Bukhari, alifariki mwaka 219. Huyu ni Mshafii na anahesabika ni katika ile tabaka ya juu kabisa, ile level tu ile level ya juu kabisa katika Shafiia. Ukimtoa imam, tabaka inayofuatia ni tabaka kina Abu Bakar Abdullah ibn Zubair Ash-Shafi'i. Al-Imam Ash-Shafi'i alipotoka Baghdad kwenda Misri, katika watu waliosuhubiana nayo, katika wanafunzi wake aliohama nao kutoka na huko Baghdad akaja naye mpaka Misri, katika khawas wanafunzi wa Imam Shafi'i. Kuna wengine kawaacha kule, kina Ahmad ibn Hanbal na kina Zaafarani na wengineo kawaacha kule, lakini huyu kaja naye Misri, alisafiri pamoja naye na akalazimiana naye mpaka kufariki shekhi wake. Ameeleza Ibn Kathir katika Tabaqatu Shafi'iyin. Ana risala yake maarufu inaitwa Usulu Sunna ya al-Imam al-Humaidi, maarufu, Sheikh kuisomesha hapa, Usulu Sunna al-Imam al-Humaidi. Wa pili ni al-Imam Abu Yaqub Yusuf ibn Yahya al-Buwaiti, mwanachuoni mkubwa huyu, anaitwa Abu Yaqub Yusuf ibn Yahya al-Buwaiti. Al-Buwaiti huyu amefariki mwaka 231. Huyu ni katika wanawazuoni wakubwa, katika wanafunzi wakubwa wa Imamu Shafi'i. Mpaka Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alipokuwa mgonjwa rahimahullah, kwa sababu alipata ugonjwa wa bawasiri, amefariki akiwa na miaka 54 tu, kibawasiri alipata, Allah alimpa mtihani huo. Sasa anawaambia wanafunzi wake na watu wake wale wa karibu, laisa ahadun ahaqqa bimajlisi min Yusuf bin Yahya, hakuna yoyote alikuwa na haki ya majlisi yangu kukaa katika kiti changu mimi isipokuwa Yusuf ibn Yahya. Walaisa ahadun min ashabi a'lama minhu, na hakuna yoyote katika wafuasi wangu wanafunzi wangu aliye na elimu zaidi kuliko yeye. Nani huyo? Abu Yaqub Yusuf ibn Yahya al-Buwaiti, mwanafunzi wa Imamu Ash-Shafi, na ndiye aliyerithi kiti chake baada ya kufariki Imamu Shafi. Yeye ndo akakaa mahala pake, akawa anawasomesha wanafunzi wa Imamu Shafi ambao ni wanafunzi wenzake. Akida yake ilikuwa safi. Haya maelezo yameyataja al-Imamu al-Baihaqi katika Manaqib Ash-Shafi'i kuhusu huyu al-Buwaiti. Na huyu alipata mtihani mkubwa sana kutoka kwa makadhi walikuwa kinyume na madhhabi ya salaf, mpaka alifungwa jela huyu, akapakizwa huyu, akachukuliwa akapelekwa Baghdad pamoja na wengine katika Shafiia. Amepakizwa kwenye baghal, nyumbu yule, na ukafungwa mikono na miguu, ili mradi tu amtese aseme tu kwamba mimi nimerutaraja, lakini hakutaraja. Akasimama katika msimamo huo huo, akasema wallahi fa wallahi la amutanna fi hadidi hadha hatta yati min ba'di qaumun ya'lamuna annahu qad mata fi hadha ash-sha'n qaumun fi hadidihi, na apa kwa Allah nitakufa katika pingu hizi mpaka waje watu baada yangu wajue kwamba kuna watu walikufa katika jambo hili, watu wakiwa katika pingu zao. Na alikufa akiwa gerezani kwa sababu ya kuipigania aqida ya salaf. Sasa huyu ni katika khawasi tulabi wa Shafi'i. Baada ya Shafi'i, Imamu Shafi'i rahimahullah, mwanafunzi wake mkubwa ni huyu, afa kwa kuitetea aqida ya salaf na pingu zake. Ukitaka kupata maelezo yake kamsome kwenye kitabu cha Tarikhu Madinati Salam, maarufu Tarikhu Baghdadi cha al-Imamu al-Khatib al-Baghdadi. Maelezo yake utayapata. Al-Imamu Abu Yaqub Yusuf ibn Yahya al-Buwaiti, fariki 231. Imam Ahmad alikuja akafariki miaka 10 baadaye, yeye 31, Imam Ahmad 41, 231. Watatu ni al-Imamu Abu Ibrahim Ismail ibn Yahya al-Muzani, mjomba wake al-Imamu al-Tahawi. Al-Imamu al-Tahawi ile aqida al-Tahawiyya, matn aqida al-Tahawiyya, yule Imamu al-Tahawi akimwona al-Muzani ni mjomba wake. Huyu ni katika mabingwa wakubwa katika madhhabi ya Shafi'i, al-Imamu Abu Ibrahim Ismail ibn Yahya al-Muzani ambaye amefariki mwaka 264. Ana kitabu hasa kakiandika, tutasomesha zaidi ya mara moja tumekisomesha. Chaitwaje? Sharh Sunna, Usul Sunna.
Usulu Sunna ya al-Imamu al-Muzani, Usulu Sunna ya al-Imamu Ismail ibn Yahya al-Muzani Abu Ibrahim. Ha? Wasema Sarih Sunna Imam at-Tabari, Sarih Sunna ni at-Tabari, inaitwa Usulu Sunna. Barakallahu fikum. Na yeye ndiye alikuwa akiandika maneno ya al-Imamu Shafi'i. Ana nafasi kubwa sana katika madhhab. Mwingine wangapi huyu? Al-Muzani amefariki 264. Mwingine watu wangapi? Wanne tayari. Tumsaba Al-Buwaiti, Al-Humaidi, Al-Buwaiti na Al-Muzani. Do, kumbe bado sana. Ni Al-Imamu Ibn Surayj. Kuna watu wakitaja silsila zao za elimu wanafika naye amesoma kwa Ibn Surayj. Ndio huyu sasa Al-Imamu Ahmad bin Umar Ibn Surayj As-Salafi. Ndio pale mara nyingi tunauliza hii silsila na hii nasab ni katika mambo yote au katika baadhi ya milango na ya maulidi na hivi na aqida. Ibn Surayj anaitwa Ahmad bin Umar bin Surayj, anaitwa Albazul, lakabu yake ndio kuita Albazul Ashhab. Unajua maana yake Albazul Ashhab? Albaz kozi wa kijivu, kwa sababu albazi ni ndege inaitwa kozi. Kwa kozi al-Ashhab yule al-Akhbar, Albazul Ashhab, kozi wa kijivu. Amefariki mwaka 306. Kwa sababu gani walimuita hivyo? Alikuwa ni bingwa katika wanafunzi wa Shafi'i. Baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba huyu alikuwa ni bingwa kuwashinda wanafunzi wengi wa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ameandika risala qayyima katika masala ya aqida. Al-Imam Ibn al-Qayyim ameinukuu yote katika kitabu Ijtima'u Juyush al-Islamiyya fi Ghazwi al-Mu'attila wal Jahmiyya. Ukisoma katika kitabu chake Ijtima'u al-Juyush amenukuu kitabu cha al-Imam al-Bazi al-Ashhab. Aina antum wa haula ar-rijal, mko wapi na watu hawa? Hawa imma salaf. Al-Imam Ahmad ibn Umar ibn Surayj. Mwingine katika wanaochuoni wakubwa kabisa katika madhhabi ya Shafi'i na maimamu wa Kiislamu ni al-Imam Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaima. Wao wenyewe wanamuita Imamu al-Aimma, ni imamu wa maimamu. Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima mwenye kitabu ana Sunan ya Ibn Khuzaima, lakini ana kitabu chaitwa At-Tauhid, kitabu At-Tauhid cha Imam Ibn Khuzaima maarufu. Ibn Khuzaima huyu ni mwanafunzi wa al-Imam al-Muzani. Ibn Khuzaima, Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima ni mwanafunzi wa al-Imam Abu Ibrahim Ismail bin Yahya al-Muzani. Al-Muzani ni mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Sasa huyu ana kitabu cha kitabu Tauhid. Baadhi yao wamefikia kumkashifu. Kusoma vitabu, mnyinyi mkiwa mnafuatilia kusoma vitabu, ukimsoma huyu, kuna baadhi wamefikia kumkashifu na kitabu chake kumkashifu, wakakiita kitabu shirki. Nini? Kwa sababu tu ana madhhabu yake ni madhhabu ya salaf. Basi Imamu al-Aimma Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima katika kitabu Tauhid, wewe uje baadaye baada ya miaka mia ngapi huko kitabu shirki. Ajibu. Amefariki Ibn Khuzaima mwaka 312. Imamu al-Muzani rahimahullahu ta'ala, ma'a jalalati makanatihi wa uluwi ka'bihi, pamoja na utukufu wa nafasi yake na kwamba yuko katika mahali pa juu kabisa, alikuwa anatangaza kabisa, asema wazi, anasema Ibn Khuzaima a'lamu bil hadithi minni, Ibn Khuzaima a'lamu bil hadithi minni. Huyu Ibn Khuzaima huyu ni mwanafunzi wangu huyu, lakini anazijua zaidi ya hadithi kuliko mimi, anishinda huyu mimi. Kwenye tabaqatu ash-Shafi'iyya au tabaqatu al-fuqaha Ya Ash-Shirazi amesema, amenukuu maneno haya. Haya, mwingine ni imamu mkubwa Abu Mansur Muhammad ibn Ahmad al-Azhari. Pengine mbona kama tumjui Al-Imamu Abu Mansur Muhammad al-Azhari, huyu ndio mwenye kitabu Tahdhibu Lugha, kamusi ya lugha ya Kiarabu, min anfa'i kutubi al-lughati al-arabiyya allati hatha al-ulama ala al-istifadati minha. Tahdhibu al-lugha, Al-Imam Al-Azhari Abu Mansur Muhammad ibn Ahmad Al-Azhari amefariki 370. Mwingine ni Al-Imam Abu Bakr Ahmad bin Ibrahim Al-Ismaili, tuna al-Mustakhrajat, Mustakhraj Al-Ismaili. Huyu Abu Bakr Ahmad bin Ibrahim Al-Ismaili ana kitabu chaitwa I'tiqadu A'immati Al-Hadith. Kaandika kitabu sasa akizungumzia aqida ya as-salaf hii ambayo watukana nayo mawahabi nani hii, yeye ameandika kitabu, amefariki 371. Al-Imam Ibn Kathir alipomzungumzia huyu akasema al-faqih al-imam al-hafidh ahadu kubara ash-shafi'iyyah fiqha wa hadithan wa tasnifa. Huyu bwana al-Imam al-faqih al-hafidh, mmoja katika mabwana wakubwa wa kishafii kwa fiqhi na kihadithi na utunzi wa vitabu, katika Tabaqat ash-Shafi'iyin cha al-Imam Ibn Kathir. Wanane ni al-Imam Ahmad bin Abi Tahir maarufu akiitwa Abu Hamid al-Isfarayini. Abu Hamid, kuna Abu Ishaq yule ni Ash'ari Isfarayini, huyu ni Abu Hamid Ahmad bin Abi Tahir. Katika wanachuoni wakubwa katika Shafi'ia. Ibn Kathir asema Sheikhu Shafi'iyyati bila mudafaa, alikuwa huyu bwana ni sheikh wa Mashafi pasi na upinzani, hata yuqalu lahu ash-Shafi'i athani, mpaka ikawa anasemwa kwamba huyu ndio Shafi'i wa pili. Maarufu imamu huyu katika madhhabi ya Shafi'ia, alikuwa ni kiongozi wa tariqa katika tariqa mbili za Shafi'ia. Ipi hiyo? Kuna tariqatul Iraqiyin na kuna tariqatul Khurasaniyin al-Marawiza. Abu Hamid al-Isfaraini alikuwa katika tariqa gani? Tumesoma na mapamphlet tukaandika hifadhi, kuna tariqa hii na tariqa hii. Mtataja kesho eh? Huyu bwana niliwahi kueleza habari zake jana ujuzi, nikasema Abu Hamid alikuwa ni mkali sana dhidi ya nani? Al-Baqillani. Maneno haya ameyazungumza Abu Hasan al-Karji al-Shafi'i rahimahullah, asema kana al-Sheikh Abu Hamid al-Isfaraini shadid al-inkari ala al-Baqillani, alikuwa ana mkali sana dhidi ya Baqillani wa ashabi al-kalam, na alikuwa yeye Al-Karji asema walam tazal a'immatu ash-shafi'iyya ya'nafuna wa yastankifun an yunsabu ila al-Ash'ari, walikuwa wao wanachukia kunasibishwa kwenye Ash'ari, wayatabarrauna mimma bana al-Ash'ari madhhabahu alayhi wayanhauna ashabahum wa ahbabahum an al-hawmi hawalayhi ala ma sami'tu iddatan min al-mashayikh wal-a'imma minhum al-Hafidh al-Mu'taman ibn Ahmad bin Ali as-Saji. Akaeleza aliyoeleza mpaka akafikia kutaja kwamba huyu al-Imamu Abu Hamid al-Isfaraini siku ya Ijumaa alikuwa akikaa mahali maalum kabisa, anawatangazia watu kwamba jamaa, mtahadharini huyu al-Baqillani, huyu si mtu mzuri, msisome kwake, kwamba anni bari'un mimma hum alayhi al-ash'ariyya wa bari'un min madhhabi Abi Bakr al-Baqillani. Aeleza aliyoeleza kwa kirefu, akawa anatahadharisha kuhusu mtu huyo. Mtu wangapi huyo? Haya, mwingine katika Wanawachuoni wakubwa wa tisa huyu sasa ni al-Imamu al-Alam al-Shahir Abu al-Qasim Hibatullah ibn al-Husayn al-Lalakai. Abu al-Qasim Hibatullah ibn al-Hasan al-Lalakai at-Tabari pia amefariki mwaka 418. Huyu ndio mwenye kitabu kikubwa mausua ya Ahli Sunna inaitwa Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna. Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna ya Al-Lalakai, alikuwa ni Mshafii huyu. Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna wal Jamaa ni mausua, ilimejaa mambo mengi sana. Ibn al-Qayyim anamtaja, anasema ahadu a'immat ashabi Shafi'i, Shafi'i ni mmoja kati ya maimamu wa wafuasi wa Shafi'i. Hapa itabidi tufike 10 tu, si 9 tayari. Wa 10 tushaeleza amefariki mwaka 418. Wa 10 ambaye ndio wa mwisho tutamueleza na maneno yake kidogo ni al-Imamu Abul Qasim Saad bin Ali Az-Zinjani. Az-Zinjani rahimahullah amefariki katika mwaka wa 471. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala katika Al-Ulu lil-Ali al-Ghaffar, ambaye imekuja kufanya ikhtisar na Sheikh Al-Albani katika Mukhtasar Al-Ulu, amemtaja huyu kwenye ukurasa wa 260 kwamba kana rahimahullah min duati sunna wa a'da'i al-bid'a. Zinjani katika wafuasi wa Imam Shafi'i, katika wanafunzi wa katika maimamu wa madhhabi ya Shafi'i. Ana kasida inaitwa Raiya katika sunna. Sheikh kusomesha hapa aqida Zinjani, ndio tadabbar kalam Allah wa atamid al-khabar wa da' anka ra'yan la yulaimuhu athar wa nahja al-huda falzamhu waqtadi bil ula hum shahidu at-tanzila 'allaka tanjabir. Kumbuka katika Ramadhani moja, kwenye mwezi wa Ramadhani tulikusomesha kitabu cha al-Imam Az-Zinjani rahimahullahu ta'ala, kaandika abiati kadhaa akithibitisha aqida ya ahli sunna na akataja watu wa bid'a, akamtaja Abu al-Hasan al-Ash'ari na wengineo akawajeruhi. Tosha au nawazidishia mmoja, Sheikh Abdul Qahir ibn Muhammad ibn Abdul Wahid ibn Muhammad at-Tabrizi. Sheikh Abdul Qahir ibn Abdul Wahid ibn Muhammad at-Tabrizi, huyu katika wanachuoni walikuja baadaye mwaka 740 ndio amefariki, mwaka 740. Huyu ni shekhe wake Al-Hafidh Adh-Dhahabi, ndio maana nimemtaja, ni shekhe wake Al-Hafidh Adh-Dhahabi. Na Al-Imam Adh-Dhahabi akanukuu kutoka kwake kasida ya shekhe wake akaitaja. Nitasoma baadhi ya beti zake msikie kwa haraka. At-Tabrizi asema kam baina ba'in al-ajra'i wa ramatin wa la'la'i min qalbi sabbin muja'i sakrani wajdin la ya'i tarahu ma baina al-hulal jariha asyaf al-muqal farfiq bihi wala tasal an qalbihi al-mudayya'i wadda al-hima fa akhlasa idh haqquhu qad hashasa fawidduhu an yakhlasa min al-hadid al-awda'i ila al-maqam al-awwali wa mahdi al-uns al-huli wal-marba'i as-sami al-ali suqiyan lahu min marba'i rahaltu an dhaka al-fada la bi ikhtiyari war-ridha faya zamanan qad mada in aada madin farji'i. Akaendelea katika maneno yake mpaka kuleta katika masala ya sifati huko, asema wala tuawil ma warad lillahi min sam'in wa yad wa qul huwa Allahu ahad qawla mri'in muttabi'i wa innahu azza wa jal kallama Musa dhal wajal lamma tajalla liljabal jahran kalaman musma'i au jahran kalaman musmi'i.
Asgha ilayhi fawaa biudhnihi ma sami'a thumma ajaba musri'a jawaba thabtin arwa'i wala tuwafiq man ghawa وقل بأن ذا ولا توافق من غوى وقل بأن ذا القوى حقا على العرش استوى كما أراد فاسمعي وهو تعالى في السماء عال ومعنى أينما بغير كيف لا كما يخطر للمبتدع من قاسه من البشر بخلقه فقد كفر وقد أطاع ونصر أمر الهوى المتبع وإله من وزن العمل وبحره عندي وشل قد غاض طاميه وقل فما ترى من منبعي إلى آخر كلامه. وسمى يا من له تبتلي في كل ليل أليالي ومن إليه موئلي دون الورى ومفزعي صل على خير البشر من كل أنثى وذكر محمد وجه القمر ذي الجانب الممنع. Huyo ndio al-Imamu At-Tibrizi, Sheikh Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala ameyataja haya al-Imamu Adh-Dhahabi katika vitabu vyake alipokuwa akielezea tarjama yake shekhe huyu. Sikumbuki mjalidi wangapi katika sira, lakini katika mashekhe zake Al-Sheikh Abdul Qahir ibn Abdul Wahid bin Muhammad At-Tibrizi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ala a'immati al-muslimin. Haya, hawa kwa hawa, wapi kwa wapi? Nasallallahu alaihi wasallam. Tuswalini, muda umekwenda sana.